Namwita Mheshimiwa Magdalena Sakaya, atafuatiwa na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru pia kunipa nafasi ya kuweza kuchangia kwenye maazimio yaliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaconcentrate sana kwenye maazimio mawili, la kuporisha maazimio ya maliasili ambayo ni ile la kupandisha mapori ya akiba mawili eneo ya Tabora kuweza kuwa national parks. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhamira kubwa ya maazimio haya natambua kabisa kwamba ni ya kuimarisha ulinzi wa maliasili zetu, lakini pia kufungua fursa za utalii kwenye maeneo ya kanda ya magharibi, jinsi ambavyo tumekuwa na mkakati huo kuweza kupanua wigo wa utalii zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mapori mengi ya mkoa wa Tabora yakiwepo haya ambayo yanaenda kuwa national parks, ikiwepo pia na mapori ya misitu mengi sana, kutokana na kukosa ulinzi kwa miaka mingi iliyopita yalivamiwa na watu, na baadaye Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya maeneo vijiji vilisajiliwa kisheria na watu wakaendelea kuishi kule kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa mfano pori la Ugala National Parks ambalo linakuwa ni Ugala National Parks, kilomita 2065 ambazo zitaungana zile 1800 kuweza kuwa National Park. Hizi 2065 zinatoka kwenye msitu wa Ugala North. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye huu msitu wa Ugala North ndio eneo ambalo kaliua wananchi, vijiji vitatu vimo mle ndani. Kuna kijiji Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kijiji cha Zugimlole ambacho na vitongoji vyake, kuna kijiji cha Uyumbu na kijiji cha Igombe. Na mwaka juzi Mheshimiwa Mwenyekiti, 2017 hapa bunge liliagiza wizara kuweka mipaka ya maeneo ya hifadhi, na wakaanza ule utaratibu kuanza kuweka mipaka, lakini hawakushirikisha wananchi. Lilivyo lalamika bungeni hapa, wananchi wengi wabunge wengi wakalalamika, bunge likaagiza zoezi lile lisitishwe. Mipaka ile ilikuwa imewekwa kwenye miji ya watu, na hivi tunavyoongea sasa hivi zile beacon ziko kwenye miji ya watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kupitisha azimio hili, lakini kuna baadhi ya maeneo kwenye Ugala North ambapo bado wananchi wapo mle ndani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia pia hata maeneo ya Kigosi kuna watu walikuwa wanafuga misitu, walikuwa wanafuga nyuki, kitu ambacho ni friendly na mazingira. Na kwa taarifa za Mheshimiwa Waziri peke yake ni kwamba kuna watu wamefuga kwa muda mrefu, na kwa mwaka jana tu kuna watu waliosajiliwa mle ndani, watu wameweza kuvuna tani 701 ambazo zina thamani ya bilioni 7. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo langu ni kwamba maeneo haya tunakwenda kuyapitisha kwa National Park, lakini bado kuna agizo la Rais pia ambalo aliagiza maeneo yote ambayo wananchi walikuwa wanabugudhiwa kwanza tutulie, na akaunda tume yake kuweza kuhakikisha maeneo yanapitiwa tuweze kupata majibu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo langu naomba pamoja na kuwa inaenda kupita, lakini lazima wizara ituambie namna gani watu hawa ambao bado wako mle ndani watakwenda kuhakikisha kwamba wanaelewa kiutaratibu ili wasibugudhiwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiukweli hatupendi maumivu haya yaendelee. Hatupendi kabisa maumivu haya yaendelee kwa sababu ni kilio chetu cha muda mrefu, na mpaka Mheshimiwa Rais amefikia hatua ya kuweza kuunda tume. Anajua watu hao kabisa wako ndani ya hifadhi, lakini waliingia baada ya kuwa mipaka ile ilikuwa porous, ilikuwa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba sana kwamba hilo liangaliwe. Lengo letu ni kwamba kweli tuhifadhi kwa kupagua wigo wa utalii, lakini pia wananchi wetu wasije wakateswa. Tutaenda kuwapa pia TANAPA mzigo mkubwa sana.
Asante sana Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Mwakagenda.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niweze kuchangia hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi hakuna mtu anaweza kupinga maendeleo ya kitaifa ikiwepo kutunza hifadhi zetu na kuweza kutambua maeneo mbalimbali yakafanyika kuwa hifadhi. Mimi mwenyewe mmojawapo ninapongeza wizara ikiendelea kufanya hivyo, lakini ikifuata kanuni na sheria za kikatiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mzungumzaji aliyepita ametoka kuzungumza mahali hapa kwamba watu wa lile pori la Ugala walikuwepo siku zote na serikali hii ilikuwepo. Wananchi wale wakapewa huduma mbalimbali, huduma za umeme, huduma za maji, wameendelea kuishi kwa miaka na kufanya mifugo yao mahali pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachotaka serikali itoe taarifa kwa wananchi, wakaweza kutoa na elimu na kuwaelimisha wananchi ili waweze kujua maendeleo yao. Maana mwisho wa siku walinzi wa hifadhi hizi ni hao hao wananchi wanaoishi maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania hawa Katika maeneo hayo. Leo hii tukiwafanya wakimbizi katika nchi yao tunakuwa hatuwatendei haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa serikali inaleta hoja hii mezani kwako, hata kamati yenyewe haijafika kwenda kukagua maeneo husika na kuona ni jinsi gani wananchi wameathirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezungumza wenzangu juu ya TANAPA. TANAPA tunaipatia mzigo mkubwa na ndio kazi yetu of course. Lakini je, budget tunazopanga kwa mheshimiwa kiongozi huyu wa TANAPA, je, pesa hizi zinamfikia ili aweze kufanya kazi yake kwa ufanisi na kazi yake akafanya kwa uweledi? Ni vibaya zaidi kuongeza kazi zaidi wakati pesa serikali haitoi kwa TANAPA wala haitoi msaada wa kuisaidia TANAPA kuweza kufanya kazi yake vizuri. Hata tunapoingia kwenye ushindani wa utalii, ni lazima mapori haya yawekwe kimpango mzuri hata kuweza kuvutia watalii, lakini kama hawana pesa wanajipangaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro ya wananchi katika haya hifadhi hizi zimekuwa ya muda mrefu. Tunaomba wizara, hata kama leo mnapitisha kwa kura nyingi ambazo ziko upande wa pili, tunaomba Mheshimiwa Waziri Kigwangalla uende ukahakikishe hiyo migogoro kwa ukaribu sasa, ijapokuwa tumetangulia mbele, wewe utakuwa unarudi nyuma, wananchi wakaweze kutatuliwa matatizo ya kwao. Tunakuomba ufanyie hivyo bwana Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, tunataka tujue katika vijiji, kwa mfano kwa upande wa hili pori la Ugalla kuna watu wa Sikonge na Kaliua, mmekataje? Ni kiasi gani ambacho kitaenda kwenye hifadhi mtuambie, na kiasi gani ambacho kitabaki kwa wananchi? Kilio changu mimi bado ni wananchi, kwa sababu tunajua mwisho wa siku wananchi hawa mmeshawekea mawe. Kuna wakati mbunge wa Kaliua aliwahi kuzungumza hapa kwamba mmeweka mawe mpaka kwenye vitanda vya wananchi. Sasa tunaomba Mheshimiwa Waziri, kama Mtanzania, naomba urudi tena ukaangalie uhalisia wa Mheshimiwa mbunge aliyezungumza katika bunge hili, kama ni kweli vitu kama hivyo. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaunga maoni ya kambi rasmi ya upinzani. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Sophia. Mheshimiwa Hawa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Nami naomba niungane na wabunge wenzangu kwa kukubaliana na hili azimio la kuridhia hifadhi mapori ya akiba kuwa hifadhi pori la Ugalla pamoja na Kigosi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pia natokea huko Tabora na ninafahamu ni kwa namna gani wananchi wengi waliweza kuvamia haya mapori. Hivyo ningeiomba sana serikali pamoja na dhamira na nia nzuri ya kwenda kuweka hifadhi za taifa katika maeneo haya, lakini hawa wananchi ambao wako maeneo yale watafutiwe utaratibu mzuri wa kutafutiwa maeneo ya kwenda kukaa na waondolewe pale bila bughudha yoyote. Sisi watu wa Tabora tunasema tunashukuru kwa sababu tunakwenda na sisi kuwa na hifadhi za taifa katika mkoa wetu. Mapori katika mkoa wa Tabora yamekuwa mengi sana, hivyo yamepelekea migogoro mikubwa baina ya wakulima, baina ya wafugaji, baina ya wafanyakazi wa hifadhi hizi. Kwa hiyo ningeomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tunapokwenda sasa kutengeneza hifadhi katika maeneo haya ya Ugalla na Kigosi, basi tuangalie hata zile changamoto zilizokuwa zinakabili maeneo yale zitatuliwe kwa haraka, ili hawa watu waweze kujua sasa wanapopelekwa ndio atakuwa maeneo yao ya kudumu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika azimio hili la mkataba wa Minamata, mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nilikuwa nataka kushauri serikali kidogo kwamba pamoja na kwamba azimio hili mimi silipingi kabisa, lakini cha ajabu toka mwaka 2013 tulipotia saini mkataba huu, leo mwaka 2019 ndio tunakuja kupitisha azimio hili. Nini kimetukimbiza na kimetupelekea kupitisha azimio hili leo mwaka 2019? Kwa sababu madhara ya zebaki yanajulikana na mimi nimejionea mwenyewe kwa macho yangu, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya mazingira. Nimejionea mwenyewe kwa macho yangu ni kwa namna gani athari za zebaki zinavyoweza kuwakabili watu, hasa wachimbaji wadogo wadogo. Matumizi wanayotumia wachimbaji wadogo wadogo ni mabaya sana, lakini ukiangalia hapa tumepewa miaka 15 kwenda kumaliza kabisa matumizi ya zebaki, lakini hii miaka mingine ya nyuma kuanzia 14 kwenda huku mpaka huu mwaka mmoja, nini kitafanyika kuhakikisha kwamba wananchi wetu hawaendelei kuumizwa na matumizi ya zebaki? Mimi ningeomba sana serikali, Mheshimiwa Waziri, mje mpango madhubuti wa kuona kwamba ni kwa namna gani mnakwenda kulimaliza kabisa swala la matumizi ya ilivyo hivi sasa. Nakushukuru Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nashukuru kupata nafasi, na kama wenzangu walivyosema, na mimi naunga mkono maazimio haya ya Bunge ya kuridhia ubadilishaji na kuongeza hadhi haya mapori kama ilivyokuwa imetajwa. Na mimi nipende kusema mambo machache. La kwanza, kama ambavyo pia kamati imesema, sasa hivi tunaenda na kitu kinaitwa conservation with sustainable development. Maana yake ni nini? Kwamba kwa kuyapa hadhi hii mapori haya, moja, itaimarisha ulinzi, lakini pili, itajenga mazingira bora ya kuendeleza utalii. Sasa ili hayo yaweze kufanyika na kufanikiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu sisi katika nchi yetu tunasema ni ya pili kwa vivutio vya utalii baada ya Brazil. Maanake tukizungumza katika ile tunaita comparative advantage, sisi tuko vizuri katika dunia baada ya Brazil. Lakini tukizungumzia competitive advantage, bado kuna mambo ya kufanyika. Kwa hiyo mimi nijielekeze katika kutoa ushauri sasa kwa serikali, pamoja na kupongeza jitihada hizi, basi kuongeza nguvu ili tuweze kuwa competitive katika swala zima la utalii, kusudi kuongeza mapato kutoka asilimia 17 iliyopo sasa hivi na kuendelea. Sasa ili tuwe competitive maana yake ni nini? Lazima tuboreshe mazingira ya kuwekeza katika shughuli za utalii, lakini pili, kuiongezea nguvu TANAPA na TTB katika kujitangaza. Lakini la tatu pia kupunguza vikwazo ambavyo kwa namna moja au nyingine vimekuwa kizuizi katika kuhakikisha kwamba sekta hii ya utalii pamoja na kuongeza hadhi hizo hatufikii malengo ambayo yanaweza kutufanya tukawa competitive katika masuala mazima ya utalii. Lakini lingine na la muhimu ambalo Mheshimiwa Masele alisema pale ni kujengea uwezo vyuo vyetu vya mafunzo ya utalii, ikiwa ni pamoja na kuviongezea nguvu katika mafunzo ya lugha, kwa sababu tunatarajia watalii waje kutoka maeneo mbalimbali, pamoja na lugha yetu ya Kiswahili, pamoja na lugha ya Kiingereza, lakini vyuo hivi vipewe msisitizo wa kuongeza mafunzo ya lugha nyingine za ziada ili watalii wanapokuja basi kunakuwa na mawasiliano ambayo ni mepesi. Na la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuipongeza serikali na hasa Mheshimiwa Kigwangalla na timu yake na naibu wake na watendaji wake. Kwa kweli, kama ambavyo niliwahi kusema wakati fulani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wanafanya kazi nzuri katika utendaji wao, kazi nzuri, basi wasisite pia kutizama na kutupia jicho katika swala zima la historical sites. Nimewahi kutoa mfano pale Kihesa Mgagao, ambao ilikuwa ni kambi ya wapigania uhuru. Tungetizama na tungeweza kuongeza mapato zaidi. Naomba kuunga mkono hoja Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Chumi kwa mchango wako na ushauri.